Mmoja kupendwa na Mungu zaidi ya mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja kupendwa na Mungu zaidi ya mwingine. Wanadamu wanafikiri kwamba Mungu hawezi kupenda mmoja zaidi kuliko wengine, lakini Biblia inasema Mungu anaweza kupenda mmoja zaidi ya mwingine. Na ni maombi yangu jioni leo ikawe wewe ambaye unasikiliza ndiwe utakayepata kibali machoni pa Mungu upendwe zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua, unapopendwa na Mungu kila kitu kinakuwa sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Ukikataliwa na Mungu kila kitu kinakwenda hovyo. Haleluya.
Amen.
Wale wanaokuchukia wamchukia Bwana pia.
Amen.
Maadui zako ni maadui wa Bwana pia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukipendwa na Mungu pia utapendwa na watu.
Amen.
Tutasoma Malaki ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na tutasoma mpaka ule mstari wa tano. Neno la Bwana linasema hivi, Malaki sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano. Inasema, ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo. Haleluya.
Amen.
Anasema nimewapenda ninyi kuliko wengine. Na wao wanauliza umetupendaje? Akauliza, je, Esau si ndugu yake Yakobo? Lakini mimi nimempenda Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali Esau nimemchukia na kuifanya miliki yake, kuifanya milima yake kuwa ukiwa na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Anasema nimempenda Yakobo na Esau nikamchukia, na milima yake ambayo ilikuwa ni sehemu yake ya urithi amewapa mbweha wa nyikani. Huyo ni Bwana. Ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana amewaghadhibikia milele. Anasema ingawaje Edom, anasema Edom ni huyo huyo Esau. Esau aliitwa Edom. Edom ni neno la Kiebrania lenye maana ya mwekundu. Ukijaribu kusoma historia wakati Yakobo na Esau walipozaliwa, Biblia inasema mmoja alitoka akiwa amemshika mwenzake kisigino ambaye ni Yakobo. Haya ni mataifa mawili ambayo yalishindana tangu tumboni kama Mungu alivyomwambia mama yao. Mama yao alipoona kwamba vurugu zimekuwa nyingi tumboni, alienda kuuliza kwa Bwana. Akasema ni watoto nimebeba au ni nini? Maana haelewi, vurugu zimekuwa nyingi. Vita ya watoto hao wawili ilianzia tangu tumboni kwa mama yao. Watoto ni wa baba mmoja aitwaye Isaka, lakini vita yao ilianzia tangu tumboni. Yeah. Sasa Mungu anasema amempenda Yakobo, amemchukia Esau. Amempenda Yakobo, akamchukia Esau. Na mstari ule wa tano anasema, na macho yenu ninyi yataona, nanyi mtasema Bwana ndiye mkuu kupita mpaka wa Israeli. Macho yenu yataona kwamba nimewapenda hawa zaidi, nikawachukia wale. Nimempenda huyu zaidi, nikamchukia yule. Anasema Edomu amesema kwamba Mungu huyu ndiye anayesema. Edomu alisema, yani Esau anasema ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha.
Yaani watajenga lakini mimi nitaangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wanaopigana na kusudi la Mungu kwako, wanaochukia wewe kufanikiwa, wanaochukia wewe kupenya, wanaochukia wewe kuingia kwenye baraka zako na mafanikio yako, lakini wasifikiri wanapigana na wewe, wanapigana na aliye ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa wanapigana na wewe, Mungu amekupenda wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao Bwana atawachukia kwa sababu ya uovu wanaotenda. Haleluya. Mtu mshirikina anayekuendea kwa waganga, huyo mtu anapigana na wewe, la sio wewe peke yako, anapigana na Bwana pia. Mtu ambaye anaona chanzo cha baraka zako na anatafuta namna ya kupaziba kwa namna yoyote, aidha kwa kufitinisha, kwa kukuchongea, kukusababisha ufukuzwe kazini, kukusababisha uachane na mchumba ambaye aidha umeanza kumchumbia. Mtu huyu anapigana na wewe, lakini hauko peke yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Bwana ameshakuchagua. Yaani jambo ambalo hawezi kuzuia, Bwana ameshakuchagua. Ndio maana uko hivi jinsi ulivyo. Wewe unaweza ukajiona dhaifu, unaweza ukajiona duni, ukafikiri umeachwa, lakini Bwana hajakuacha.
Amen.
Mungu yuko pamoja nawe, ndio maana upo hata mpaka sasa.
Amen.
Ndio maana uko hapa saa hii wakati huu. Ndio maana uko pamoja na sisi hapa. Ndio maana uko hapa ukimwabudu, ukimuomba. Yule adui anayevizia aone anguko lako hawezi kuliona milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana yuko upande wetu milele. Haleluya.
Amen.
Anasema amempenda Yakobo kuliko Edomu. Ukijaribu kufuatilia historia ya Edom na Israeli, ambapo majina yao ya asili ni Yakobo na Esau. Esau ndiye Edomu na Israeli ndiye Yakobo, au Yakobo ndiye Israeli. Huyu Edomu alipoishi katika nchi yake ambayo ni sehemu ya Yordani, alipoishi katika sehemu yake ambapo Mungu alimpa kama urithi wake, alikuwa na kiburi sana cha kupambana na ndugu yake. Uzao wake ulipigana sana na uzao wa Yakobo. Edom ambaye ni Esau alimzaa mtoto wa kwanza akamuita jina lake Edomu. Huyu mtoto ndiye aliyefanyika taifa la Edom. Na kwa sababu walipigana na Yakobo au walipigana na Israeli kwa muda mrefu, Mungu akaapa kulifuta taifa lao. Na alizungumza maneno hayo au alitoa neno hilo la hukumu kwa kinywa cha nabii Obadia, ambaye Obadia ameandika sura moja tu ya kitabu katika Agano la Kale. Ndicho kitabu kifupi zaidi kuliko vitabu vingine vyote kwenye Agano la Kale. Akatoa hukumu juu ya Edomu au hukumu juu ya Esau. Na sehemu ya hukumu hiyo aliyoitoa ni kufuta kabisa, kufuta kabisa hilo taifa lisiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na mwanamke mchawi hawezi kuacha uchawi wake mpaka aone mkono wa Bwana umenyoshwa juu yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Edomu alikuwa ni ndugu wa kunyonya wa Israeli. Lakini tofauti ya Israeli na Esau au tofauti ya Israeli na Edom, Israeli alimcha Mungu, Israeli alitii maagizo ya Mungu, lakini Edom hakumcha Mungu wala kumtii Mungu. Matokeo yake alianza kumkosea Mungu kwa kuuza kwanza haki ya mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza aliiuza kwa chakula kinachoitwa dengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau neema ya Mungu iliyoko juu yako, kwa sababu kuidharau neema ya Mungu iliyoko juu yako unasababisha Mungu akuone kisichofaa. Esau alidharau neema ya mzaliwa wa kwanza na Mungu akamchukia.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza nyumbani kwenu kwa kuokoka. Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba yenu kwa kuingia kwenye makanisa ya Kipentekoste, kumjua Mungu wa kweli. Waliobaki nyumbani wanaabudu kisichokuwa Mungu. Usidharau neema hiyo. Biblia inasema wala msipokee neema ya Mungu bure. Yaani kumbe umepokea neema ya Mungu ili Mungu akutumie kusababisha jambo kwa watu walioko nyuma yako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako na watu wengine wengi walioko duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wewe ni mti unaotakiwa kuzaa matunda yake, tena matunda hayo yazaliwe kwa wakati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili Mungu akuinue. Hebu jaribu angalia maneno yanayoendelea. Leo tutaangalia tu hiyo sura ya kwanza. Tuna jambo tunataka kuangalia hapa. Watu wengi mmepokea neema ya Mungu, lakini kwenda huitendei kazi. Hebu tuangalie kuanzia mstari ule wa 6 na kuendelea. Mstari wa 6 na kuendelea. Nasema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Anasema mimi nimempenda Edom, nimempenda Yakobo nikamchukia Edom. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anasema Esau na Yakobo ni ndugu, lakini mimi nimempenda Yakobo nikamchukia Esau. Anasema mwana humheshimu babaye na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu hii wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa na wasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Hapa tunaangalia mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, Mungu anaweza kumpenda mtu akamchukia mtu. Anaweza akampenda fulani akamchukia fulani, kulingana na namna watu hawa wawili wanavyo behave mbele yake. Naweza ukawa watoto wa baba mmoja, lakini mtu mmoja akapendwa na Mungu akapata neema ya wokovu, lakini mwingine akafuata mbio. Wanaweza kuwa wanandoa, mmoja akaokoka, mwingine asiokoke. Mmoja akaishi maisha matakatifu, mwingine asiishi maisha matakatifu. Mwingine akafika uzimani, mwingine asifike uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama mimi ni baba kwenu, heshima yangu iko wapi? Kumbe tunapaswa kumheshimu Bwana kama baba yetu. Tunatakiwa kumheshimu Mungu kama baba yetu. Unachokitafuta ume kama heshima, huwezi kuipata kama uitoaji, kwa sababu kile unachowapa wengine ndicho utakachopewa kikishindiliwa na msukosuko. Huwezi kuipokea heshima ambayo wewe hujawahi kuitoa, wala huwezi kuwa mtu wa kukumbukwa wakati hujawahi kumkumbuka mtu. Upandacho ndicho utakachovuna. Haleluya. Basi tuanze kupanda mema. Haleluya. Tuanze kupanda mema. Sema amina. Sema amina. Anasema kama mimi ni baba, heshima yangu iko wapi? Mnapoleta sadaka vipofu na sadaka vilema. Je, ukimtolea liwali vitu hivyo atakukubali?
Ukimtolea liwali sadaka ambayo ni kilema na kipofu, je, ataipokea? Heshima yangu iko wapi kwenu kama mnaweza kutoa vitu vilivyo najisi juu ya madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima yetu kwa Mungu haionekani kwa kufunga mikono au kwa kuinama sana au kwa kutembea kwa namna ya kuonyesha labda ni mnyenyekevu sana, au haionekani kwa kusogea kwa madhabahuni kwa chuchumaa au ukafunga macho kabisa au ukalala chini. Heshima inaonekana kwa jinsi ambavyo tuna enenda mbele zake. Mfano, Mungu amekupa shilingi 200,000, wewe ukaja kumshukuru Mungu ukatoa shilingi 1,000. Ile kila alichokupa Mungu na utoacho ni vitu viwili tofauti. Mungu hatakuwa radhi na hicho utoacho. Tunaambiwa sadaka ni sadaka. Mungu anasema hivi, mnalidharau jina langu. Anasema mnalidharau jina langu. Wanadamu wamejitengenezea sheria fulani na maelezo fulani ya kuwafanya waonekane wenye haki, lakini mbele za Mungu wanapungua. Kwa sababu kama utatoa haba, utapokea haba. Ukijifunza kuwa mtu wa kuzuia mbele za Bwana, utakuwa muhitaji milele. Lakini ukiwa mtoaji, utapewa mpaka utashindwa pa kupeleka. Mimi mwenyewe nimepewa paso, nimepewa kigari cha paso kiko pale ule kwa Moroko kule. Naenda kuchukua huko, nikileta nikipaki hapo nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kutengeneza kidogo, lakini namshukuru Mungu. Kadiri unavyotoa na wewe unapewa kwa jina la Yesu aliye hai. Kadiri unavyozuia na wewe utakuwa muhitaji daima. Hii ni kanuni, principle. Hii ni kanuni. Unataka kuwa mtu wa mafanikio, jifunze kufanikiwa. Kufanikiwa ni mpaka uwe ufanyike baraka kwa wengine, ndipo wewe utabarikiwa. Haleluya. Inayokuja bila sababu. Baraka inakuja kwa sababu ziko sababu za kubarikiwa. Laiti angekuwepo mtu akafunga milango, zuia kabisa dhabihu isitolewe, kwa sababu dhabihu zitakazotolewa sitakuwa radhi nazo. Kwa nini? Ni vilema na viwete, ni vipofu, zinaletwa zile sadaka zilizokonda. Usikilize vizuri, kilichomfarakanisha Mungu na Kaini ilikuwa ni sadaka. Nataka tuzungumze mambo haya. Tunatafuta kufanikiwa au kuinuka, lakini hatuinuki kwa sababu shetani ametufundisha sana kutokumtolea Mungu. Shetani ametufundisha sana kwenda mbele za Mungu mikono mitupu, something, kitu ambacho Mungu anakiona kwamba hatumheshimu. Inawezekana unatoa, panda daraja. Amen. Unataka kufika wapi? Unataka kuwa mtu uliyefanikiwa, mche Mungu, mheshimu Mungu kwa mapato yako. Mstari wa 11 anasema, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo ya jua, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unapotolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Anasema tangu mawio mpaka machweo ya jua, jina lake ni kuu kwa mataifa yote. Hebu sema jina la Mungu ni kuu.
Jina la Mungu ni kuu.
Sema tena jina la Mungu ni kuu.
Jina la Mungu ni
Mstari wa 12 inasema, lakini ninyi mnalitia unajisi, mnalitia hilo jina unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa, yaani ile sadaka inayotolewa. Tena mwasema, tazama, jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, ni ikubali hii mikononi mwenu, asema Bwana.
Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, ila amtolee Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ambao wanamsihi Mungu awatendee mema, wakishatendewa mema husahau kumrudia Mungu. Wako watu wanaomwomba Mungu awainue, wakishainuliwa wanamsahau Mungu. Na jambo hili haliwi jema machoni pa Mungu, kwa sababu Mungu lengo lake kwetu sisi wanadamu ni aone tukikua na kufanikiwa na kustawi na kustawi na kustawi na kuongezeka. Lakini sisi ndio hatutaki kanuni za Mungu, hatutaki kuziishi kanuni za Mungu, na tunataka mafanikio. Mpaka akili yako itakapotengenezeka, itakapoumbwa upya, fikra zako zitakapofanywa upya, uzaliwe upya kwenye fikra zako na katika mtazamo, ndio mabadiliko yataanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanadhani kumtolea Mungu ni kupoteza. Let me tell you this. Huwezi kumtolea Mungu ukawa muhitaji hata siku moja. Huwezi kumtolea Mungu ukawa muhitaji hata siku moja. Nani aliwahi mito yote inayotiririka inaelekea baharini? Lini ulikuta bahari imejaa? Inatiririka siku hadi siku, mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka, decade hadi decade nyingine, inatirika muongo mmoja hadi muongo mwingine, karne hadi karne nyingine, milenia hata milenia nyingine, lakini hakuna siku tutakuta ile bahari imejaa. Hili ni fumbo kubwa sana, kwamba ndio kusema ile bahari ni kubwa kiasi gani hata isijae. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu sisi, Mungu ni mtoaji, na hakuna siku ambayo sisi tukimtolea Mungu tutakuwa tumempa kitu cha pekee sana, kwa sababu tulivyo navyo vyote alitupa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ulicho nacho ni Mungu alikupa. Yaani kumrudishia ni kama kumuonyesha tu kwamba unatambua uwepo wake kwako, unatambua nguvu yake kwako, unamheshimu. Lakini kuzuia ni kuonyesha kana kwamba kile ni mali yako, something which is not true. Si kweli. Unataka kufanikiwa, ishi kanuni za mfalme. Ishi kanuni za mfalme. Haleluya. Haleluya. Kumbuka wahitaji, wape vitu. Kumbuka maskini, wape vitu. Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, jitahidi. Kama huna, Mungu anajua, lakini anasema mtu yule ambaye adanganyaye atalaaniwa. Mtu yule adanganyaye atalaaniwa. Kudanganya ni kufanyaje? Unaweza usiongee, lakini Mungu anajua alikubariki. Alikupa shilingi 20,000 na wewe ulienda kushona nguo yako nzuri, hata zako kutoa wala sadaka kutoa. Alafu kesho unataka akupe tena. Hata kama ni wewe ukilima shamba ukaweka mbegu zikafa, hutalilima tena. Mungu anapokupa wewe, hakupi ili iwe mali yako, anakupa ili pia ili aweze kuwapatia na wengine wahitaji. Yaani Mungu anaweza akakutumia wewe kama chemchemi, kama mto kutiririsha baraka ili ziwafikie wengine wenye uhitaji. Akikupa wewe anajua utawapa yatima. Akikupa wewe anajua kabisa amewapa wahitaji. Lakini akikupa wewe ukafanya ni za kwako, ukawa mbinafsi, ukafanya ni vya kwako mwenyewe, humkumbuki mtu yoyote, haumbariki mtu yoyote kwa kile Mungu alichokupa. Kesho kwa nini akupe sasa? Kwa nini akupe? Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yanatakiwa ni zawadi. Hebu sema maisha yangu ni zawadi. Wewe maisha yako wapo duniani unatakiwa uhesabu kwamba watu wananufaika nini kwa uwepo wako duniani.
Uwepo wako duniani unanufaisha watu gani? Watu wamepata faida gani kwa kuwepo kwako wewe duniani? Ulikuja duniani, watu wangapi wamepata neema kupitia wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani wewe? Wewe ni mhubiri, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, wewe ni mfanyabiashara. Watu walinufaika nini kwa uwepo wako duniani? Kama umekuwepo huku duniani na hakuna watu wanaonufaika mbali na watoto wako, usiniambie watoto wako. Watoto wako ni jukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jukumu lako. Haleluya. Amen. Niko na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Watoto wako ni jukumu lako, lakini tunahesabu wanaonufaika ambao sio wako, ambao sio jukumu. Mfano yatima, wajane, wahitaji walipata nini? Katika hiyo kazi yako unaotaka Mungu akuongezee mapato yako, nini Mungu anapata kutoka kwako? Mungu anapata faida gani ili akupe wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaona matajiri wanazidi kuwa matajiri kila siku. Unajua kwa nini wanakuwa matajiri? Wakiitwa kwenye harambee hawakatai kwenda. Yeye anaona kwake ameheshimiwa. Akifika pale anaangalia angalia watu, akiona wametoa toa, alikuwa anataka kutoa milioni 1, anasema mimi natoa milioni 2. Hiyo milioni 2 angeamua kufanya jambo lake lolote zuri, angefanya kwa ajili ya maisha yake, lakini ametoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu anaangalia hicho, lazima mimine, lazima mimine baraka. Anatoka tena, anaitwa tena mahali pengine. Na unajua watu wakishajua huyu mtu ni mtoaji, wanamuita mara kwa mara, na hawajui, kwa bahati mbaya sana hawajui, wanapomuita mara kwa mara ndio wanazidi kumpandisha daraja. Hawajui, wao wanafikiri wanapokea tu kutoka kwake, ila kumbe ndio wanampandisha daraja. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo kati ya wawili, aliyetoa na aliyepokea, aliye heri ni yule aliyetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe pesa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki ili wabariki wengine kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki nawe ufanyike baraka, utakuwa baraka, utakuwa baraka. Haleluya. Hatujafika kiwango hichi. We need to pray. Mungu unapoomba atakujaribu. Akikupa 50,000 anakuangalia. Uliinua mabega, uliificha, ulifanyaje? Je, uliwakumbuka watu wengine? Uliwapa watu hata kidogo katika zile fedha? Ulimkumbuka hata mtu huyu mmoja tu, hata ukampa 2,000, hata mmoja tu? Mungu anaangalia hivyo vitu sana, kwa sababu amri kuu kuliko yote ni upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapo tunafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanasema ukiwa mtoaji sana utakufa hujajenga hata nyumba. Nionyeshe mtu mmoja aliyekufa akabeba nyumba yake kwenye kichwani kwa ngata akaenda nayo. Unasema mimi nakazana tu nisije nikafa jamani kabla sijajenga hata virumu viwili. Ehe. Ukishakufa ukaenda huko unakokwenda, hivyo virumu viwili ni vya nani? Unajua kwa nini mazishi yakimalizika kuna kikao kinachokaa cha kugawana mali? Zile mali sio za kwako, ni za waliobaki duniani. Na tena kama una watoto, ndugu wanagawana cha kwako kabisa, wanagawana mpaka nguo. Hii ni ya fulani, hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya fulani. Maana wanajua hakuna siku utarudi kuja kudai, hakuna hiyo siku. Na wewe ulikuwa unapambana kusema nisije nikafa kabla sijaweka hata kanyumba. Wanajua huyo ameondoka, hata karudi hayupo tena. Alafu kwa Mungu ulikuwa ufanyaji kitu, hujawahi kufanya kitu chochote kwenye ufalme wa Mungu. Ulikuwa mtu mbinafsi, mtu mchoyo, mtu usiyeshughulika na mambo ya watu wengine, ni mtu uliyejali mambo yako mwenyewe. Hivyo vitu havitakupa thawabu yote mbele za Mungu. Umekuwa maskini. Biblia inasema uzeni mlivyo navyo mkawape maskini, jiwekeni hazina yenu mbinguni, maana pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Utakapokuwa, sio ulipo, utakapokuwa siku hiyo.
Amen.
Amen.
Hii ni kanuni ya kufanikiwa. Ukiona wanaofanikiwa ni watu walioishi kanuni hii, ni watu waliojua siri za mafanikio. Haleluya.
Amen.
Natamani sana ujue siri za kufanikiwa.
Amen.
Juzi tuliangalia kuna baraka ya kikuhani, lakini kuna baraka ya baba, kuna baraka ya kifalme, kuna baraka ya kiungu, kuna baraka ya kusanyiko au baraka ya umma. Baraka za kimungu zote zinatokea kwa kanuni. Kila atakayembariki Israeli naye atabarikiwa, na kila atakayemlaani Israeli naye atalaaniwa. Unajua tafsiri yake? Kwamba kila anayembariki mcha Mungu naye amebarikiwa.
Amen.
Unaelewa vizuri? Na kila anayemlaani mcha Mungu amelaaniwa. Mtu anaitwa Ibrahim, ile sura 12, kitabu cha Mwanzo. Angalia mstari wa 3, anasema nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unaona sentensi hiyo? Nitambariki akubariki, nitambariki akubariki. Shika sana hicho, kwamba yule unayembariki wewe, wewe ukimbariki wewe, yani yule unayempa mtu, yule unayetoa ndiye unayepewa. Yaani hivi naona jinsi ambavyo labda siku mnakaa mnasema leo ni siku ya kumtunza mtumishi. Wale wanaonitunzaga mimi sio mimi nabarikiwa, ila wao ndio wanabarikiwa. Umeelewa? Yaani kanuni ya Mungu iko hivi, kila atakaye kubariki nitambariki.
Amen.
Okay. Kwa hiyo nataka kubarikiwa sana, nijifunze kubariki watu. Haleluya.
Amen.
Kuna saa unaweza kumwangalia mtu ukasema vile viatu vyangu nikimpa huyu vitamkaa vizuri sana. Sio wewe unayesema, ni Roho wa Mungu anataka, anachokoza. Umemlilia sana, unamwambia Mungu bariki maisha yangu, Mungu niinue, Mungu nikumbuke. Sasa anakuambia ili nikukumbuke, una kitu cha kutoa, katoe kile kiatu. Elisha alipofikiwa na yule mwanamke mjane ambaye mume wake alikuwa mtumishi wake, alimwambia nyumbani kuna nini? Akamwambia viko vimafuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke mjane wa Sarepta, Elia alipofika alikuta kuna kaunga na tumafuta kidogo. Vile ndio vilikuwa vyanzo vya baraka, kwa sababu ili upokee lazima utoe.
Amen.
My God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka upate faida ukiwa na mahindi debe moja, lile debe moja litakupa faida, lipeleke shambani.
Amen.
Kwamba wewe unatoa kwanza kile kidogo ulicho nacho ili kiongezeke. Hiyo ndio kanuni ya mafanikio.
Amen.
Sasa kama unataka Mungu akupe ile baraka ya kiungu, lazima ujifunze kubariki maisha mengine. Kila anayekubariki